Kufuatia kuondolewa kwa afisa mkuu mtendaji wa hospitali ya rufaa na mafunzo ya Mombasa Iqbal Khandwalla, wametishia kugoma na kulalamikia kuondolewa kwake huku wakitoa notisi ya siku 7 ya kuanza mgomo huo. Khandwalla aling'atuliwa mamlakani kutokana na kifo cha mgonjwa fulani hospitalini humo, huku familia ya mwenda zake ambayo inadaiwa kuwa na ushawishi mkubwa wa kifedha na kisiasa ikidai kuwa kifo hicho kilichochewa na utepetevu wa madaktari. Mwaluse Meshak anaarifu zaidi.
Greater anywhere.
Muungano wa madaktari nchini KMPDU umetishia leo Jumatatu kuandaa maandamano katika kaunti ya Mombasa kufuatia kuondolewa kwa afisa mkuu mtendaji wa hospitali ya Coast General Iqbal Khandwalla. Khandwalla, ambaye ndiye afisa mkuu mtendaji wa hospitali hiyo, ameshutumiwa kuchangia kifo cha Ali Kibwana huku akilaumiwa na familia ya mwenda zake kwa madai ya utepetevu.
Inspiration through the workers.
Wakizungumza na waandishi wa habari hapa jijini Nairobi na Mombasa, muungano huu wa madaktari umenyooshea kidole cha lawama kwa wanasiasa kuwa kizingiti kikuu kufanikisha utendakazi wao.
Where the politicians were prescribing a surgery which could not be done. County then, because a politician has spoken, the governor and his team resort to interdicting the doctor. We say no to this.
Kufuatia haya, madaktari hawa sasa wametoa notisi ya siku 7 ya mgomo iwapo Khandwalla hatarejeshwa kazini mara moja, wakionya kuwa mgomo huo utaathiri shughuli za huduma ya afya kaunti ya Mombasa.
If you don't stop this now, guys, soon you will get doctors being beaten by relatives. Because they see what the politicians are doing.
Because the county has demonstrated in unequivocal terms that the politicians knows better medical intervention than doctors. We are giving county government of Mombasa 7 days strike notice today.
Huku hayo yakijiri, wakazi wa Mombasa wakiongozwa na wanaharakati ukanda huo wa pwani wamesisitiza kuwa ni lazima Khandwalla aondoke. Sasa wakazi hao wanadai kuwa visa vingi vya utepetevu hospitalini humo vimekuwa vikiripotiwa mara kwa mara na kukosa suluhu.
Akiumwa hakuna kwenye kuhudumikiwa, wanatukanwa kama ambaye ni favor. Watu wanazaa kwenye mabenchi, watoto wanabadilishwa katika nurseries. So this Coast General imekuwa kama hospitali zile ambazo ziko Nairobi.
Wakazi hao wameapa kulinda hospitali hii kwa hali na mali kuhakikisha kuwa Khandwalla harejei tena.
Kwa hivyo ni wajibu step aside, uchunguzi ufanywe, ukionekana una makosa moja kwa moja Bwana Khandwalla uende nyumbani.
Nipe nikupe kati ya madaktari na wakazi wa Mombasa huenda ikaacha hali ya wagonjwa hatarini, huku wakazi wakitaka serikali kuu kuingilia kati na kutatua hali hii. Mwaluse Meshak, TV47, Nairobi.